Halo wapendwa watazamaji, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana katika chaneli yetu. Leo nitafundisha jinsi ya kumkomesha adui anayefurahia mateso yako. Wapendwa wangu, wakati mwingine kuna watu wanafurahia kukuona wewe unateseka, wewe unadhalilika, watoto wako wanadhalilika, ndoa yako, mme wako, mke wako anadhalilika, alimradi tu mtu anaona sherehe kwake. Sasa unapokuwa na mtu wa aina hii ni hatari sana, kwa sababu ukiharibikiwa wewe kwa mfano, kuna mmoja ananipigia simu ananiambia anaugua sana mara nyingi na majirani zake wanafurahi, na akipima hospitali hakuna ugonjwa unaoonekana. Sasa mara nyingi vitu kama hivi huwa ni vya kichawi, au unakuta watoto wako wanaugua sana, ukipeleka hospitali kupima, baada ya wiki moja mbili mtoto anaugua tena. Yaani mradi ni tafulani tu, yani unakuwa unaishi maisha ambayo ni ya mateso, lakini kumbe unaweza kukuta ni mtu anataka uteseke tu, yani kwake anafurahi kukuona wewe unalia na kuteseka. Sasa mara nyingi usipende sana kumchekea adui, usipende sana kumchekea adui kwa sababu anayekumulika mchana usiku atakumaliza. Na nishawafundisha remedy ya jinsi ya kumtambua mtu wa hatari ambaye anaweza kukuua ama kukumaliza. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumkomesha kabisa ardhi mmeze mtu yeyote anayeharibu maisha yako, mtu yeyote aliyehusika, huwa unamjua ama humjui, mradi anahusika na mateso yako, mateso ya watoto wako, mateso ya ndoa yako, mateso ya biashara yako, mateso ya afya yako. Vitu vitano hivyo. Utatakiwa uwe na maji ya mvua, ni lazima utumie maji ya mvua, sawa? Kiasi cha hili ni dumu la lita 1.5, weka nusu yake, weka nusu ya hili dumu, weka maji ya mvua. Maji ya mvua yanafanya haraka sana, mpendwa mtazamaji. Hata watu wengi wanaonipa ushuhuda huwa nawauliza, wanatumia sana maji ya mvua. Utatakiwa na karatasi nyeupe kama hii, andika jina la adui unayemjua. Labda mwingine alishakuonyesha kabisa kwamba mwingine umemuota ukiwa na nyota yako kubwa, nyota nzuri, mara nyingi utakuwa unaota. Unaweza ukaota mtu anakulisha vyakula, anakulisha nyama, huyo mtu anakuwa anakuharibia maisha yako. Awe mtu yoyote anayeharibu maisha ya watoto wako shule, maisha ya watoto wako chuo, maisha ya familia yako, ya ndoa, yoyote. Utatakiwa uwe na kalamu nyekundu, maka peni. Hii kalamu nyekundu tumeitumia kuandikia jina la huyo adui. Kama umjui adui, andika mateso unayopitia au mateso anayopitia watoto wako. Unaona? Halafu utatakiwa uwe na pilipili ya unga. Hii ni pilipili ya unga. Hii ni pilipili ya unga. Au kama utakosa pilipili ya unga, tafuta za aina hii tunaita pilipili za Wahindi. Pilipili za Wahindi hizi zinakuwaga ndefu. Unaziona hizi pilipili? Unaweza ukachukua aina hii ya pilipili ukaitwanga. Usitumie pilipili yoyote tofauti na hii. Tumia aina hii ya pilipili unaitwanga. Halafu utatakiwa uwe na mchanga. Utachukua mchanga. Usichukue mchanga wa hapo nyumbani kwako. Nenda nje ya nyumba kabisa, hata mtaa wa pili, kazoe mchanga kule. Sawa? Alafu ukishazoa mchanga kiasi cha kikombe kimoja, ulete pale nyumbani kwako. Chukua maji yako ya mvua uliyoweka kwenye chupa, mimina ule mchanga uliouzoa. Kumbuka tu mchanga usio wa kutokea pale nyumbani, utoke nje ya nyumba, kwa sababu yale mateso yametoka nje ya nyumba. Halafu utachukua pilipili ya unga vijiko viwili vya chakula au vitatu, mimina humu ndani ya ile dumu lenye maji. Chukua na hiyo karatasi ambayo uliandika majina, hiyo karatasi utaweka humu ndani ya hili dumu, hili kopo. Unaona? Kwa hiyo tumeweka vitu vinne humu. Utavichukua wewe mwenyewe: maji ya mvua nusu dumu, mchanga wa nje ya nyumbani kwako mtaa wa pili kikombe kimoja, mimina humu, karatasi hii weka humu, pilipili nyekundu ya unga au pilipili zile za Wahindi nimekuonyesha mfano. Fanga weka humu vijiko viwili vya chakula. Halafu utafunika hili dumu. Utamwambia Mungu, nimekuwa nikipitia mateso haya na haya na haya na haya. Ninaomba huyu mtu aliyekusudia kuharibu uhai wangu, kuharibu maisha ya wanangu, kuharibu ndoa yangu, kuharibu biashara zangu, kuharibu afya yangu, huku unakuwa unalitikisa. Ninakuomba Mungu, kwa nguvu ya hivi vitu ulivyoviumba umharibu huyu mtu. Naamrisha pilipili kwa nguvu za ulimwengu imharibu huyu mtu. Unasali, utasali siku ya kwanza mpaka ya saba, siku 7, wiki nzima. Baada ya siku 7, nenda mbali na nyumbani kwako. Kumbuka mchanga tulitoa nje ya nyumbani. Nenda mbali na nyumbani kwako ambako hautapita hiyo njia kwa siku 40, kwa wiki 6. Maana ni kwamba unaweza kupanda hata gari sehemu ambayo unaweza kaenda kwa 500 au 1000. Nenda alfajiri sana. Fika ufungue hili dumu. Ukishafungua hili dumu, umwambie asante Mwenyezi Mungu, adui yangu anaenda kutoweka. Kama ubaya aliyokusudia mimi, basi yeye ubaya unamrudia mara 7. Mimina haya maji yote chini, mbali kabisa na nyumbani kwako. Halafu ondoka, usipite hiyo njia kwa siku 40, wiki 6. Iwe kwa gari, iwe kwa mguu, usijaribu kupita hiyo njia kwa siku 40. Baada ya wiki 6, huyu mtu aliyekusudia ubaya, machozi yataingia kwake na familia yake na ndugu zake. Hii ni remedy kubwa sana ambayo nimekuelekeza na inafanya kazi, matokeo ni ndani ya wiki 6. Mtu yote aliyekusudia ubaya mrudishie juu ya kichwa chake na watoto wake na familia yake. Naitwa Tabibu Lois, na mimi katika sherehe ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Remedy ya leo inaishia hapa. Nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, na dawa hizi tunatuma popote duniani. Popote duniani. Uwe Tanzania unapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania unapokea ndani ya siku 7, iwe Ulaya, nje ya Afrika unapokea ndani ya siku 7 hizo hizo. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mtu anaye tumbo linajaa gesi sana, na wakati mwingine unakuta shida labda sio vidonda vya tumbo ila ni nyongo. Nyongo inapokea na mweka kwa wingi pia inashika kawaida ya kuleta gesi nyingi sana tumboni. Tunazo dawa kwa na pili tatizo la kutopata choo, constipation, kutopata choo na kutibu kwa muda wa siku 7 tu. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, mradi huo unaweza kula dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kansa ya kizazi, wahi mapema wakati bado mwili una nguvu, unaweza kula chakula. Tunayo dawa kwa ajili ya kusafisha matatizo yote ya kizazi kwa wanaume na wanawake, dawa za tezi dume kwa wanaume wazee wanaoziba mkojo na UTI sugu, PID sugu, hernia. Tunazo pia dawa kwa wewe ambaye hupendi kuwa mnene au hupendi kuwa na uzito mkubwa, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Ukiongezea na mazoezi kidogo itaweza kupunguza hata kilo 10. Unaona? Haya, ipo dawa kwa ajili ya kusafisha figo kwa watu wenye shida ya presha na shida ya kisukari. Tunaishusha presha ndani ya mwezi mmoja na tunasafisha figo zako. Wahi mapema, mapema sana. Ipo dawa pia kwa ajili ya stroke, mtu aliye paralyze kwa ajili ya presha, presha ya kupanda pamoja na moyo mpana kwa ajili ya mtu mwenye presha ya kupanda. Tunakutibu kwa miezi 2 unapona kabisa. Ipo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Mpendwa mtazamaji, na sukari ni ugonjwa wa hatari, unaharibu kiungo kimoja kimoja. Namba moja inaharibu macho, inakuja miguu, hivyo hivyo kidogo kidogo. Basi tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida. Tunao dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, fungus za ngozi, machunusi makubwa makubwa ya usoni. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, allergy ya mafua, tonsils, mauvimbe yote ya kooni, mpendwa mtazamaji, na kutibu kwa mwezi mmoja. Tunao dawa pia kwa ajili ya figo, ini na bandama, wai mapema, tunakutibu kwa mwezi mmoja. Na tunao dawa pia kwa ajili ya magonjwa yote ya mifupa, mgongo na maungio. Tunao dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tahadhari pia watu mnaotumia sana simu, mionzi ya simu inaharibu sana macho. Kwa hiyo kuchukua tahadhari sana. Wakati mwingine hata mimi mwenyewe naona macho yangu yanakuwa yanashtua kidogo, lakini kwa sababu mimi najua madawa mengi, huwa ninajitibu ndani ya wiki moja tu ninapona. Na allergy ya macho na vinyama vinavyoota kwenye jicho leupe hapa kuelekea jicho jekundu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, nguvu za kiume, bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na kutibu kwa wiki 2. Tunayo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa yote ya kinywa na masikio na magonjwa sugu mbalimbali. Mtu aliyetumia bangi au madawa ya kulevya awe na mtu wa kumsimamia, dozi ya mwezi mmoja. Tunao dawa ya mvuto mkali sana, mvuto wa pesa, mvuto wa mali, utapendwa na kila mtu, utaingia popote na hakuna mtu atakuzuia. Tunao dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Lakini pia ipo dawa ya kuharibu limbwata kwa mtu ambaye ana mapenzi yanamtesa na nyanyasika, Na matatizo mbalimbali, mpendwa mtazamaji, mengine utanitumia kwenye WhatsApp. Pendelea zaidi kutumia WhatsApp, wakati mwingine line yangu inakuwa busy sana nakuwa nipate. Tuma message WhatsApp, usitume voice. Nakusihi sana usinitumie voice. Andika message ama unipigie, ama unaweza kupiga line ya kawaida kama uko Tanzania. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini kuwa ndani yako una umeme, una moto, una mitetemo, una radi kiasi cha kuamrisha vitu vitokee. Hata hivi vitu ninavyokufundisha hapa, bila wewe kutamka kwa ulimi ukaviamrisha, haviwezi kufanya kazi yoyote. Mpendwa mtazamaji, nimetumia hizi remedy kwa miaka 20, nimejionea maajabu makubwa mno. Na ndio maana mimi ninapopata tatizo kwanza huwa ninalidharau, naliona ni tatizo dogo. Kama ni mapenzi ya Mungu basi namshukuru Mungu, lakini kama ni mapenzi ya binadamu huwa nina tabia tu kinikorofisha na kuachilia mapigo, na nimezitumia hizi remedy kwa miaka 20, kwa hiyo ninazijua vizuri sana. Mungu akubariki sana. Usikubali mtu yote akuchezee, mtu achezee familia yako, mtu achezee afya yako, mtu achezee kazi yako, mtu achezee watoto wako, mtu achezee ndoa yako. Ni vitu ambavyo nimeshuhudia watu wakiwa vichaa kwa sababu ya misongo ya mawazo, stress. Lakini pia jifunze kuyaona majaribu kama vitu vya kawaida, lakini pia usiangalie tu. Ukiona jaribu inakuja, pambana nalo mpaka kieleweke. Basi kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, share na kusubscribe. Watu wa TikTok, namba yangu kwenye profile. Ukiklik pale picha yangu kwenye profile, itakupeleka moja kwa moja kwenye bio, utaona namba yangu ya simu. Watu wa YouTube pia picha yangu iko kwenye profile pia, ukikliki ama kwenye zile shuhuda ambazo wanatoa, ukiangalia zile shuhuda mara nyingi wanaweka namba yangu ya simu pale. Asante kwa kunitazama. Bye.